Hii Ukambani haitabaki tena kwa mambo ya upinzani. Watu wamecheza karata na upinzani siku mingi, lakini sasa mimi natangaza hii Ukambani inaenda kuunda serikali. Ukambani hoye! Mwala hoye! Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja. Kwa sababu ya mvua, wacha mimi niseme nimefurahi sana kufika hapa. Bado niko na kazi mingi ya watu wa hapa Ukambani. Muliniuliza ya kwamba mnataka barabara yenu hii ya kutoka Kangundo, si ndio, mpaka iungane na Mwala pande ile kupitia pale Kivaani, si ndio? Mulisema hiyo barabara itengenezwe iwekwe lami. Mulisema hamukusema? Sasa mimi nimefika hapa leo na matingatinga, na serikali tumewapatia shilingi bilioni 1,100,000 ya kutengeneza hiyo barabara. Nyinyi mnanielewa? Hawa watu wangu walikuwa wamesema ya kwamba iende mpaka Kivaani, nimewaambia hapana, iende mpaka Mwala, si ndio? Ndio mambo ya usafiri ya sehemu hii iweze kwenda mbele. Mnanielewa jameni? Na sio hii barabara peke yake nimekuja kuipangia pamoja na nyinyi. Mimi nataka niwaambie hapa Machakos tuko na barabara nyingi ambazo tumekubali ya kwamba lazima tuzitengeneze na tuzikamilishe. Leo vile vile naenda kuanzisha barabara ingine ya kutoka Kivandini kule juu, inaenda mpaka ifike Miseleni, alafu baadaye nataka iende mpaka Tawa, tuunganishe Tala, si ndio? Tala, tunaelewana? Tunaelewana ndugu zangu? Na barabara zingine kilomita 320 ya watu wa hapa Machakos County. Hizo barabara zote tayari tumeweka pesa shilingi bilioni 1.5 ambaye ni awamu ya kwanza, na tunataka kuzikamilisha hizo barabara ndani ya miaka 2, zote zitakuwa zimekamilika. Machakos hoye! Kangundo hoye! Ile barabara ya kutoka Nairobi, ile dualing inakuja mpaka Machakos Turnoff. Sasa tumepata pesa ya kusukuma kutoka Machakos Turnoff mpaka ifike Emali. Ndio hii dunia yote ifunguke. Wangwana wa Machakos, tunaelewana? Hiyo mambo ya barabara tuendelee nayo. Mimi nimekuja jambo la pili, mambo ya sehemu hii ya maendeleo ya mambo ya stima. Watu wa hapa wengi wanasema ya kwamba bado manyumba yao haina stima ya kutosha. Ni kweli ama si kweli? Si wananchi wengi hawajafikiwa na stima? Ndio sababu hiyo nataka niwatangazie sasa, tumepata pesa 1.4 billion shillings ya Machakos County, na tunataka kuunganisha manyumba 10,000 zaidi katika huduma ya stima. Wangapi hapa hawana stima nyumbani? Sasa unaona hii shida kubwa iko dunia hii. Nyinyi mnanielewa? Na ndio sababu nimeambia wabunge ya kwamba sasa imefika wakati wa kufikiria tena mambo ya stima. Bado wananchi wengi hawana stima, na ndio nimesema mimi napeleka maneno bunge, tutengeneze National Infrastructure Fund ambayo itatupatia nafasi ya kutengeneza umeme megawatt 10,000 mpya, ndio tuweze kusambaza ifike kwa wananchi wote, na tutumie kuendesha viwanda, ajira ipatikane na tuuze mali nje ya Kenya. Watu wa Kangundo tunaelewana jameni?